Koma.
Hi guys, karibuni kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Koma Podcast. Na kama kawaida tukisema Koma tunamaanisha tunakomboa mazingira. Jamani, leo tuna wageni wetu wazuri kabisa, ni warembo. Yaani mkiwaona nyinyi wenyewe mtasema wow. Karibuni sana. Mmenishangaza. Karibuni sana.
Asante.
Karibu. Nyie ni marafiki, ni ndugu au mmekutana kwenye red carpet yetu?
Marafiki.
Nyie ni marafiki?
Yeah.
Watu wanasemaga kwamba kuwa na rafiki wa kike ni unafiki, kwani imekaje?
We, iko tofauti kwangu.
Urafiki wenu una miaka mingapi?
Huu tunaingia mwaka wa 4, ukiisha unakuwa wa 4.
Hongereni sana. Yaani kama ni mtoto maana yake yupo chekechea, mwakani anaingia la kwanza. Nyie mmetisha.
Ah, bala.
Karibuni sana kwenye kipindi chetu.
Thank you.
Unasema
Ah, inakuwaje? Tumekaribia.
huyu maskini huyu ndo inamsumbua, unamsaidiaje?
Sijasikia.
Kwa umesema huyu hapa maji hajanywa.
Tumekaribia. Ah, tutampa.
Gari imeisha mafuta. Karibuni sana kwenye kipindi chetu. Mmependeza
Asante sana.
Asante.
sana sana sana. Alafu mnanukia. Mmepaka perfume gani?
Yeah. Mama Dubai.
Nani anahusika kwenye kupendeza kwako?
Mi mwenyewe tu.
Na makeup je?
JescaBeauty Zone.
Nyie mnatupiana mipira. Huku kupendeza wewe mwenyewe huku ni ehe.
Ah, kupendeza ni kawaida yetu, lakini kunukia mimi ni kwa udhamini wake na yeye kupendeza kwake kwa udhamini wangu.
Makeup kwa wenyewe.
Hongera sana. Perfume ambazo mmepaka zinanukia vizuri sana sana sana.
Asante.
Hongereni.
Asante.
Mnajisikiaje kuwa kwenye kipindi chetu siku ya leo?
Tuna amani sana.
Mna amani sana. Mimi nimefurahi sana kuitikia wito.
Asante sana.
Aya, asanteni sana. Karibuni.
Na shukrani.
Besema.
Shukrani.
Dede.
Asante.
Maskini pole. Mtoto anasumbua. Jamani. Hawa ni wageni wetu wa leo na tutaenda kusikiliza mawili matatu. Tutajifunza vitu vingi sana kutoka kwa. Nilisema wageni wamependeza. Na nyinyi wenyewe kwa macho yenu mmeshuhudia wageni wetu wako.
Karibu ndio neno la kiungwana, na kila muungwana anapenda kusikia neno hili likipenya hasa kwenye nta zake za masikio. Huyu hapa ni mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmed, jina la kwenye pasi ya kusafiria, yani jina la kutafutia riziki, Gabo Zigamba. Niko na wageni mahiri kidogo wazito sana hapa leo katika hii studio. Mimi niseme tu karibuni.
Thank you.
Asante.
Mbona mko down sana bwana? Kuna mtu amewakera labda mlikuwa red carpet?
Hapana.
Yes, hamjapenda hosti wangu wa red carpet?
Hapana. Hapana.
Mko vizuri.
Tuko vizuri.
Pasi na shaka yoyote ninyi mpo kwenye ndoa hivi sasa?
Ndio.
Ndio.
Ndio. Kama jibu ni ndio, swali langu ni hivi. Usawa kwenye mahusiano au kwenye ndoa unatakiwa kuwa upande mmoja au pande zote mbili?
Mwanamke anatakiwa nisikilize, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi wa familia. Unaona? Mwanamke asiponisikiliza, kwanza lazima kuwe kuna mtafaruku hapo ndani. Unaona? Kuna kuwa hakuna maelewano. Unaona? Kwa sababu mimi ndo mtafutaji. Unaona? Napenda ninapotoka kutafuta au ninapotoka katika mishemishe zangu nirudi nyumbani, nisikilizwe, nitulizwe, unaona? Lakini ninaporudi nyumbani nakuta mwanamke anapiga kelele au anaongea vitu ambavyo havipo, au mwisho wa siku nakuta hayupo kabisa, labda akatoka hajaniaga. Lazima yani kuwe kuna changamoto na ndoa lazima itayumba hapo. Lakini kama mwanamke ananisikiliza na anafuata kile ninachotaka mimi, basi lazima twende vizuri.
Mi binafsi ni 50-50. Yaani usawa kwa upande naona iko kote sawa tu. Kwangu mimi naweka 50-50.
Yaani unamaanisha usawa uwe sawa. Yaani haki za mwanamke ziwe haki ni sawa, ziwe sawa na haki za mwanaume.
Yaani uko sawa. Hapana, yani hapa kuna uzito. Yaani tuseme kama kwenye 100% kuna 60 kwa 40.
Nani anakuchukua asilimia 60 kwenye usawa wake na nani tunamwachia hizo 40?
Mume atachukua 60, mke atachukua 40.
Na kwa nini usimpe zote kama anachukua 60? Maana umemuongezea 10 juu.
Hapana, hapana, kwa sababu ndoa kama ndoa haijasimama kwa mtu mmoja tu. Kwa sababu kama sisi kama mwanaume tu iliandikwa kwamba hawezi kuishi bila mke. Kwa nini mpe zote 100 kati 40 lazima ziwe zangu?
Ukisema usemi bila mimi, yani kama mwanaume hawezi kuishi bila mimi, hii itakuwa zuri zaidi kuliko kusema bila mke.
Ah, ndio nisema mwanaume hawezi kuishi bila mimi.
Ndio.
Ya, hawezi kuishi bila mimi.
Kwako likoje hili?
Mimi nafikiri usawa, ili utengenezeke usawa. Kwanza mimi huwa napingana kabisa na kauli ya mtu kusema tunatakiwa tuwe sawa, yani usawa uwe pande zote mbili. Haiwezi kuwezekana. Yaani mwanaume atabaki kuwa mwanaume, mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Na kama haki za usawa basi aanze kuwa nazo mume kwanza, wanawake sisi tutufuatie kuzifuata.
Hauoni kama ukimwachia mwanaume usawa moja kwa moja anaweza akawa muonevu, akatake advantage, labda mimi ndo na usawa barabara?
Akiwa mpumbavu anaweza akafikiria hivyo, lakini kuna vitu
Unasema akiwa mpumbavu ina maana mume wako wewe ni mpumbavu?
akiwa sijamaanisha hivyo.
Silima,
Maana yake
Iseme wazi hadhiri watu wapate kusikia kwamba hata kama mumeo ni mpumbavu lazima uliseme hadharani.
ni kweli
Haiwezi kuwa mwanaume yeye ndo awe kila kitu unamsikiliza yeye peke yake, haiwezekani. Ina maana maelewano kati yangu mimi na yeye mwanaume yakiwa sawa, ndo ndoa inadumu.
unajua tunatofautiana. Sijajua kwa nikianza, kuna pande mbili, kuna pande ya kidunia na upande wa kidini. Kwa mfano, kwa Waislamu mume ana haki nyingi sana kwa mkewe kuliko mwanamke.
Kuliko mwanamke.
hiyo sio kwa Islam tu, naomba nikurekebishe. Hata kwa sisi wa Kristo mume ana haki, ndio maana mwanamke anatakiwa kusubmit kwa mume.
Sasa kama ni hivyo basi usawa zaidi aupewe ili mume atakapopewa hizo haki zake kwanza kabla ya kugawanyishwa kupewa mwanamke haki.
Ndio maana nimekuambia hivi, katika asilimia 100 toa 60 mpe mume, 40 ziwe za kwangu mimi.
Ubaki zibaki za kike.
Lakini kwa dunia sasa hivi na maisha yanavyozidi kuendelea, wanaume kama wanaume wanajipunguzia asilimia zao.
Asilimia.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ni muda wa kuwasema hapa wale wanaume hasa wanajipunguzia asilimia.
Ehe. Kwa sababu gani? Kwa nini mtu anajipunguzia? Au sasa hivi nafikia hatua mwanamke unagawa? Niseme kitu kama hicho.
Au tunadai hizo haki tuwe nazo sawa.
Mimi sidai haki sawa, kwa sababu mume wangu lazima nihudumie. Ushaelewa? Lakini najaribu kuweka tu sawa ili kila mmoja, kwa sababu tunatofautiana ufahamu. Iko hivi.
Okay, hebu sema zamani kwanza.
Zamani wazee wetu, ndio maana kwa wazee wetu, mama zetu walikuwa wafanyi kazi. Unajua hicho kitu? Na wazee na wababu zetu walikuwa wanajua majukumu yao. Kwamba mke wangu ni yupo nyumbani, atajua amnunulie nguo, ahudumie chakula, afanye kila kitu. Lakini kwa wanaume wa sasa hivi imekuwa ngumu. Ni wachache.
Okay.
Kwa hiyo hii kitendo cha sisi wanawake kufanya kazi, ushanielewa?
Ndo kinachochukua usawa wao kuturudishia sisi.
Sisi ndo yes, ndo wao sasa badala ya kuna mwingine sasa wanaume hapa tunawagawa pia. Sio wote. Kuna mwanaume mwingine anajua majukumu yake, hata kama mke wangu ana kazi, lakini ni jukumu langu kumfanya, kumhudumia au kuihudumia familia. Kipengele kinakuja pale mwanaume asipotambua majukumu yake, ndio pale mwanamke unaamua kugawa.
Pesa isisababishe watu kuvunjika kwa ndoa. Kwa sababu pesa sio msingi wa kusema labda navunja ndoa kwa sababu ya pesa, ila maelewano, kuwa na maelewano kati ya wewe na mkeo ndani.
Mjadili mwanaume ambaye alikuwa na kazi vizuri na mmekwenda vizuri, ikafikia katika mitihani ya Mungu akawa ameteleza kidogo, na tayari tumempa 60% kwako,
Iko hivi.
na wewe uko vizuri wakati huo.
Sawa. Iko hivi, unajua binadamu tunapoishi katika ndoa, ndio maana tunafundishwa tu tuna upendo.
Swali langu unalijibu swali kwa swali, swali kwa maelezo, swali kwa jibu lake.
Hii najibu kwa maelezo.
Okay.
Umeona? Kwenye ndoa ndio maana tunaambiwa tuishi kwa upendo. Mimi ukiishi na mimi vizuri, nita submit kwako. Kuna wanaume wengine wanakuwepo na tabia, yani zinakuwa tabia sio za kupendeza. Mwingine akiwa na pesa ni aonekani nyumbani. Akipokea mshahara leo anaondoka, akirudi anarudi mikono mitupu.
Anakuja anaenda kutafuta.
Kesho nyumbani aachi shilingi 10, aachi 100, aachi nini. Siku akilala nyumbani unafanya nini?
Huyu mwanamke ambaye huyu mwanaume ambaye umempa asilimia zote kidini na kidunia pia, akipokea mshahara akawa hajarudi nyumbani, wewe unachukua hatua zipi?
Kuna hatua mbili naweza nikazichukua. Ya kwanza nikitumia hasira nitamkomesha. Lakini mimi huwa naamini kwenye imani zaidi. Yaani tukiachana na mambo ya kidunia, naamini kwenye imani zaidi. Kuna baadhi ya mtu, yani ya watu ukiishi nao, Kuna hizo tabia kama za kuondoka, akipokea mshahara akaondoka, utakuwa nao. Yaani ukisha hata ile the point mnaanza kufunga ndoa tu, unakuwa unamjua yule mtu wako yuko vipi.
Wewe Tiffany we. Twende kazi.
Jamani, dalili ya mvua ni nini?
Dalili ya mvua ni mawingu.
Mawingu
Kuna wengine wanaingia, kuna mvua inaanza kunyesha, ndio ngoja nikwambie kitu.
Yes, tabia ni kama ngozi ya mwili.
Kuna mtu mwingine anaingia mvua yani mvua ni inanyesha vizuri tu, lakini akishaingia huko ndo taisoma show.
Sasa hivi watu hawapendani, kwanza tulijua hilo, wanatamaniana. Mtu akiona tu ile body sijui nini wanaita nini? Shape zile, watu wanaangalia mishape ile. Akiliona lile lishape anasema huyu mimi wa kwangu. Akikaa naye wiki keshamchoka. Sasa ndoa zitadumu vipi kakangu? Yaani kama tunapendana kweli, mtu anayempenda kweli ukimuoa huwezi ukamwacha kwa siku mbili au wiki. Lakini tunatamaniana kwa sasa hivi. Na hii yote imekuja kutokana na uhuru umezidi. Kwamba watoto kwani tunawabana, wacha wachaguane wenyewe. Kwa hiyo ile inatuumiza sana katika ndoa. Tena migogoro ya ndoa ndio kila siku. Ukiangalia hata kwenye mitandao watu wanaangalia, wanatuma tu WhatsApp. Mtu yuko Zanzibar huko. Eti nimepata mwanaume bwana Zanzibar kwenye simu. Yaani wanaoana watu kwenye simu. Sasa hapo kakangu kuna ndoa kweli hapo?
Lakini kwa mfano unajua kuna dalili ambazo mtu unaweza ukaziona. Kwa dunia sasa hivi sina imani kama kuna mtu anaweza akaambiwa tu nyumba fulani kuna binti akaenda kuoa bila kumuona au kujua tabia kama zamani.
kama zamani ilikuwa mtu anapewa picha na nini.
Ndio ilikuwa yani mtu anaweza akamuoa mtu kwa picha.
Ngoja Tiffany,
Kuna watu wanakaa uchumba, wanajuana.
Kuna kitu amenambia hapa.
Kuna namna tabia hata aifiche vipi, kipindi cha uchumba lazima utamgundua. Utakuwa umeshaweka alarm kwenye kichwa chako kwamba huyu mtu ni wa design gani.
kuna watu matapeli. Ngoja tu nikwambie kitu.
Ushakutana nao matapeli?
Kuna watu matapeli.
Ushakutana nao wewe?
Mimi na wewe tunadili na wanawake.
Ndio.
Yani tuko tunafanya kazi, tunakutana na wanawake wengi.
Wengi sana, yeah.
Wewe mwenyewe unajua kuna mtu mwingine unajua kabisa ni tabia yake sio nzuri, sio nzuri, lakini the way anavyo behave
Yeah.
kwa mpenzi wake, hata iwe ni miaka 5, miaka 10, hawezi kujua yule mtu. Kwa hiyo mtu ile wakiwa wanaishi mbalimbali, kwa sababu mimi najua nakutana na huyu mtu tunakaa masaa mawili matatu, kwa nini behave vibaya?
Lakini mi nadhani tabia,
Kabla ya kudhani tabia, umesema tabia za sasa imekuwa tofauti kidogo na mwanzo, na sasa hivi watu hawawezi kuoa kwa picha.
Ndio.
Wewe uliolewa kwa picha?
Hapana.
mlikaa uchumba, mkafanya mafundisho, mkajuana, ndo mkaingia kwenye ndoa.
Mimi nimekaa uchumba, tukazungumza, tukaelewana, ndio tukaingia kwenye ndoa.
Yes.
Wewe umeolewa kwa picha?
Mimi sijaolewa kwa picha.
Mume wako alikuoa kwa utaratibu upi? Labda
Alinioa kama kwa command tu hivi. Alivyoniona akaniambia wewe mke wangu, nikamwambia nenda nyumbani, akaenda nyumbani. Kwa hiyo tukakata huo uchumba.
alikuwa hana mpango wa picha.
Si aliniona.
Mumeo alikuona wapi? Unajua lazima utupe vitu vizuri namna hiyo. Mumeo alikuona wapi wewe?
Mume wangu nakumbuka kuna mtu alikuwa amekuja kumfuata ofisini kwangu. Alivyofika akawa ananisemesha semesha, baadaye tu akaniambia tulitoka usiku the same day, tulitoka usiku tukiwa na huyo mtu ambaye alikuwa amefuata ofisini kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo maongezi ongezi akaniambia nataka nani wewe mke wangu, yani nakuona wewe ni mke wangu. Mimi kipindi hicho by the time nikawa namuita kaka, akawa ananiambia usiniite kaka kama hivyo. Basi from there nikamwambia kama unanitaka nenda kwa
Alikwambia usiniite kaka kwa maana atashindwa kukuheshimu.
Anataka kuchumbeza.
Unajua mtu akasema usiniite kaka, maana yake naweza nikakwambia neno ukaona nimekuvunjia adabu namna hiyo.
Ni kweli?
Wewe rafiki yako ambao sasa ni mumeo, wapi? Instagram au sehemu gani?
Hapana, mimi mume wangu nimekutana naye, kuna rafiki yake. Yaani ni kuna mkaka alikuwa rafiki yangu mimi. Kama unajua sasa hivi hata katika kazi tunashirikiana na wakaka.
Kwa rafiki yako akauliza hichi chuma,
Kwa hiyo the way alivyokuwa ananiona niko naye, ananiona mpaka imefikia hatua yule rafiki yake ameoa, akashangaa. Huyu nilikuwa namuona yuko karibu na
akajua ndo chuma chake.
akajua na nilikuwa nadhani yuko karibu na Jesca. Kwa nini mbona huyu kaoa sasa afu na Jesca amefurahia ndoa ya yule mtu?
Yeah.
Akasema hapana, sio kweli. Kwa hiyo akamwambia yule mshikaji, akamwambia mimi Jesca amemuolewa hivyo. Kwa hiyo na mimi alivyokutia voko basi tukaanza pale mazoea mazoea, akawa ananikuta sehemu labda tumeonana hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo kabla mshikaji sasa hajaniambia, unajua yani mtu kukuface direct ambaye unaheshimiana naye kuja kukuambia fulani anakutaka ni ngumu.
Ni ngumu, yeah.
Kwa hiyo anajitahidi tu tunakutana.
Mwanzo alikuwa anakuhonga.
Ahonge nini? Hapo hata ahongi.
Mwanzo hajahonga na sasa aonge.
Sasa kama ulikubali kipindi hicho, umesema mwenyewe hapa kwamba mwanaume
Kwa ahongi.
Hajahonga, ndio.
lazima akuhudumia vaje.
Alikuwa haongi.
Dalili ya mvua ni mawingu wakati unaingia naye kwenye ndoa.
Ngoja nikwambie kitu. Sasa alichokuwa tulia. Alichokuwa anakifanya yeye sasa. Kwa mfano tumetoka.
Mimi hapo nilikuwa sina gari. Kwa hiyo ananipigia simu rafiki yangu, uko wapi bwana? Naambia niko kazini. Basi jiandae tutoki. Basi natoka, tunakutana, tunakuta watu hizi, mtu hizi, mtu mbili pale. Mimi nakuwa niko busy na rafiki yangu, naye yuko busy kunichombeza vipi? Anaambia wewe ondoka, mimi nitampeleka. Wewe ondoka, mimi nitampeleka.
Okay.
Kwa hivyo hivyo mwisho wa siku
Kwa hongo lake lilikuwa la lifti.
ungo lake ilikuwa la lift, mwenyewe akinibeba akinipeleka, afu in short alikuwa ni mwanaume ambaye anajua
Unaona mtu ndo
Latifa.
kujali. Sasa siku moja dada yangu akawa ameumwa. Alivyoumwa dada yangu, nikamwambia niko busy, niko nauguza. Mshikaji kaja na vitu nakwambia, kuja kusalimia. Nikasema hii ni salamu tu au kuna kingine?
au kuna mengine.
Mazaga zaga kibao.
Sasa hivi mazaga hayo yanaendelea?
Mazaga yapo vizuri tu, lakini kuna vitu tu vingine vinavyokuwepo kuwepo.
Au ndio chambo mara moja, samaki apewe chambo mara mbili?
Na ndo hicho katika kitu sipendi.
Apewe tu maua yake hivyo.
Mumeo anakuhonga wewe? Usicheke, mumeo anakuhonga.
Kwa maana ya zawadi, zawadi. Zawadi, zawadi, anajua mimi napenda maua. Kwa hiyo mimi kuna vesi iko chumbani kwangu. Ile vesi yani inakaga maua yale ambayo ni yale sio ya artificial. Yaani nilinunua kwa sababu hiyo fresh flowers.
Fresh flowers.
Unajua ukizileta ukitia maji na nini sukari kidogo yanakaa kwa siku kadhaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua nikishaweka vile na anajua napenda maua. Kwa hiyo kila yakianza tu kunyauka pale anakuja na maua mapya.
Kwa hiyo Tiffany unataka kusema wewe unapenda maua tu?
Mimi I love maua too much.
Only maua.
Kwa hiyo mumeo anapata mseleleko kidogo, kama yeye
Kwa sababu gani?
Kama ni maua tu.
anahonga maua tu, manake maua shilingi 38,000 53,000 hivi.
Nimeanzia kwenye maua. Nimeanzia kwenye maua. Nimeanzia kwenye maua. Yaani ananipa vitu ninavyovipenda. Unajua mtu ukimpenda, hawezi kama mtu unayempenda alafu akikuletea kitu ambacho wewe hukipendi, huwezi kuona kama amekuletea kitu.
Una asilimia ngapi unampenda mwenzi wako?
Mimi zote sana tu. Yeah.
Mwenzako anajua?
Anajua, lakini sasa kuna muda naona kama haoni sana.
Una asilimia ngapi unampenda mwenza wako?
Mimi 50 mpaka 60 pia.
Mbona zinashuka hizi?
Kwa sababu hazishuki. Kwa sababu gani? Mimi natakiwa nimheshimu yeye. Yeye anatakiwa anipende mimi.
We tena katika hii.
Na ndio nakwambia sasa, yani mimi ni mheshimu.
Ngoja niwaambieni kitu. Nyinyi mnaokuaga mnajifanya mnafuata hizo formula za kipuuzi kwamba oh, mwanamke anatakiwa yeye kutii, mwanaume ndo apende.
Unajua ngoja ni mimi nampenda mume wangu na nikikuta naye.
Huo ni upuuzi.
Ushaelewa? Sio hizo 60 zinakuwa za kitoto, ni heavy.
Nisikilize. Nisikilize. My friend, the truth is, the truth is, I tell you, the truth
Mwili ukimlalia anakufa namna hiyo.
Anajua.
is, the truth is, hauwezi kumtii mtu ambaye haumpendi hata siku moja.
Tiffany, nisikilize.
Hakuna hicho kitu.
Nisikilize kitu.
Ili umtii mtu ni yule ambaye unampenda kutoka ndani ya nafsi yako, ndo utamtii, utamuogopa, yani utakuwa hata ukisikia sauti yake.
Nisikilize, nisikilize.
Mimi wangu from, yani nikiwa nimekaa sehemu akiwa amekuja bila kuniambia taarifa, yeye mwenyewe anajua. Yani hajaniambia kama anakuja hiyo sehemu. Yani nikimwona nashtuka kama nimeona kitu gani, sijui kama hajaniambia anakuja.
Nisikilize, nisikilize Tiffany.
Lakini huwezi kumtii mtu ambaye humpendi hata siku moja.
Tiffany, subiri nikwambie kitu.
Wengi wanasema haya maneno kwamba mwanamke anatakiwa kazi yake atii, alafu mwanaume kazi yake ni kupenda. Mimi usiniambie kwamba nikiwa namuona napokea kwa kutii ni nini? Hebu basi labda mimi sijui maana ya kutii. Labda ndio uniambie kutii ni ile kumheshimu mtu, si ndio? Kwamba sikiliza, natoka sawa, nimepika, nimekupokea mizigo, lakini vitu vinavyofanya mtu apende ni mapenzi.
Kumheshimu mtu, kunyenyekea hivyo. Ana mapenzi au ni kila mtu.
Mapenzi yana, yes, sasa ukishampenda ndo utamtii.
Mapenzi kila mtu yanakuwepo, ushanielewa? Kwanza viwango vya kupenda, nikwambie tu kitu. Nani shemeji alianza kukupenda yeye.
Ndio.
Ushanielewa? Hayupo mwanamke anatongozwa leo akakubali.
Kipindi cha leo
Hayupo. Lazima wewe ujue mimi nakupenda. Sisi tunajifunza kupenda na tukipenda sisi tunapenda kupitiliza. Alafu wenzetu wanakuja wanalegeza kidogo. Ushanielewa?
Mara nyingi mwanamke nature yake ni kupenda zaidi kuliko mwanaume, yes.
Sisi ni kupitiliza. Ndio maana nakwambieje, wao afu baada ya muda wanakuwa na sisi tunapenda, yani wao wanaanza kutupenda sisi. Alafu sisi tunakuja tunapenda kupitiliza. Alafu baada ya muda ndo unatakiwa ukae sawa. Mimi nampenda sana mume wangu. Ushanielewa? Sana tu, na anajua.
Ukapitiliza.
kwa hizo asilimia zako 60 hizo.
Ushanielewa? Kwa hizi asilimia zangu 60 anajua. Na yeye za kwake hizo zingine, hizo za kwake mimi nimemwachia yeye. Kwa sababu na yeye unaweza kumuuliza unampenda Jesca kiasi gani, yeye ndo akakwambia 100 kabisa.
Nitamuita hapa siku moja tupige naye story.
Inshallah.
Ndio.
Umeona? Yeye akasema 100%. Kwa hiyo mimi naona katika issue ya kupenda au usawa ni kwa sisi wote watu wawili. Inakuwepo kuna 60, kuna 40.
Lakini hapo unakaa sawa. Yaani usawa unakuwepo kwa sababu wewe mwenyewe unajua. Unajua mimi ni
Lakini usawa ambao mimi nauona, of course kwa mapenzi, kwanza nikwambie kitu, mapenzi hayana formula. Unaweza ukamfundisha mtu vitu ambavyo vinahusu mapenzi, like mwanamke hutakiwi kumpenda sana mwanaume, unatakiwa umtie, lakini moyo hata ukisikia hauwezi kuyafuata yale ambayo yanafundishwa, kwa sababu moyo wenyewe unacheza na hisia, sio maneno ama mafundisho yanayofundishwa huko na watu wanaitwa nini, sijui speakers au
Ni kweli.
Sijawasifia kwanza, leo mmependeza sana.
Asante sana.
Hii dress yako nimeipenda mimi. Ningepata bahati hii mimi ningemchukulia mke wangu hii.
Mashallah.
Umependeza sana mamangu.
Asante.
Swali langu mimi la kizushi kwamba chakula mumeo nyumbani anakula mara ngapi yeye kwa wiki?
Mimi wangu so mlaji sana kivile, lakini
Huyu hajanielewa.
Hajaelewa swali.
chakula
Chakula mumeo nyumbani anakula mara ngapi kwa wiki? Na ulitaka ale mara ngapi wewe? Kaishaelewa, narudi kwake. Usicheke sana hii. Chakula mumeo nyumbani anakula mara ngapi anapohitaji?
anapohitaji. Yeah.
Na wewe ulitaka ale mara ngapi labda?
Hapana, kwenye hicho kitu wao watu hawanyimwi chakula.
At least.
Unampa tu anytime unapo, yani kwa sababu ndo furaha yake ilobaki ili kumuondoa stress mtu.
Chakula hicho ananikimbia huyu. Chakula hicho, chakula mumeo nyumbani ni anakula mara ngapi?
Mimi anakula kila anapohitaji, saa yoyote, muda wowote.
Mmekuwa wajanja wajanja hivi kama mnakimbia kimbia hivi.
No, that's the truth. Yani mimi mume wangu anaweza akazuka tu muda ambao hata hujafikiria. Yaani unaweza mkaona labda mko njiani, lakini hapo poto akwambia hebu, yani hata msifike nyumbani. Watu ambao wanatujua huku kwenye hasa hotels hizi za nani nani za ufukweni ufukweni kwa nadhani wanatuona sana. Anaweza akwambia twende sehemu, na anapenda pia kunibadilishia mazingira. Lakini mimi ukiniuliza mimi nataka kufanyaje kula mara ngapi, mimi kifurushi cha mume wangu naweza nikakaa nacho mwezi mzima.
Kiko heavy.
Kiko heavy.
Ah, hatari. Umetisha sana.
Hongera. Wakati anatisha wewe unamwambia nini labda kwenye kumshauri huyu?
Mimi
Nisizame.
Mnacheka leo.
nachopenda sasa ni mshauri kwenye nini? Kwenye kifurushi au kwenye kitu gani kikubwa? Mimi nachopenda tu kumwambia rafiki yangu, weka vya saizi.
Mwambie kwa lugha ya nyumbani anaweza akakuelewa kidogo.
Anielewi. Mimi Msukuma ujue. Nikiongea Kisukuma huwezi kunielewa hata kidogo.
Mwambie basi, maka ukimwambia huyu unamwambia na wengi wengine.
Mimi nachopenda tu kumwambia rafiki yangu,
Hiyo ni Kiswahili sasa.
mayo mpage saa yose yose bebe mpage tu. Ya wabombelwa boy. Itakuwa kaelewa tayari.
Tayari huyu ameelewa. Okay, nimefurahi na nimefurahika sana. Kuna kitu hapa inabidi tuwasaidie mabinti, tuwasaidie wanandoa wengine. Unamkuta wanawake wanakuwa smart kama hivi mlivyo ninyi, na mara nyingi sana wanakuwa wako vizuri kimavazi, kimuonekano, hata kiakili pia. Lakini wanawake wakiolewa, wakikaa ndani wanakuwa wanabweteka. Hawa tunawasaidia vipi hawa?
Au hawezi kumsaidia mwanamke aliyekuwa kwenye ndoa, au hata kwa ushauri. Mtu wa kwanza ambaye anaweza kumsaidia ni mume wake mwenyewe ndani. Yaani sisi tunaweza tukashauri, tukamwambia hutaki kuwa hivyo, lakini mtu ambaye anaweza kumfanya akakaa sawa ni mwanaume wake wa ndani mwenyewe.
Hapana Tiffany, mimi nakukatalia.
Ndio, kwa sababu
Hapana, kwa nini nakwambia kwamba mwanaume hawezi kumshauri? Unajua wanaume ni wanaume kwanza, kumbuka ni wametofautiana.
maana yangu
Kuna mwanaume mwingine inatakiwa umfundishe usafi. Kuna mwanaume anakuoa, akiingia tu ndani, tutolee mfano tu kitu kama hicho, anaanza kuvua socks unaikuta mlangoni, suruali unaikuta hapa, kitu ndio nakuja upande wako ndio, lakini umesema kwamba mwanamke kwenye usmart anatakiwa mumewe ndo anatakiwa amrekebishe.
no. Sasa unakuja upande wangu. Unakuja upande wangu.
Hapana, mwanamke kwenye swala zima tu la usafi ni mwanamke ndo anatakiwa aendelee alimaintain yeye zaidi.
Amrekebishe, sio kumrekebisha kwa maneno. Sikumaanisha hivyo. Sikumaanisha hivyo. Maana yangu ilikuwa ni hivi, mwanaume anamtengenezea mazingira mke wake, ana uwezo wa kufanya kila kitu. Mume akimtengenezea mwanamke mazingira, mwanamke anaweza kuwa zaidi ya vile alivyokuwa, akimpa furaha, akimpa wakati wa yeye kujipenda, akimpa nafasi ya yeye kujipenda.
Yes.
Kwa maana gani? Kuna wanaume wengine ni wana abuse. Sijui nimetumia hiyo lugha hapo. Yaani kwa mfano anataka apike muda wote, anataka afue muda wote, lakini kuna mwanaume mwingine, my friend, aruhusu hata mke wake aingie jikoni. Akiingia jikoni ni kwa nadra, anaenda kumpikia chakula chake mwenyewe peke yake.
Ni sawa.
Na tena anaweza akamwekea mtu akamsaidia kufanya hivyo vitu.
Ni sawa.
Mwanamke anahitaji muda, vitu vya urembo, mavazi and all that vinahitaji muda, na mwanamke anahitaji kupata muda.
Yes. Hapo sawa.
Wa kufanya hivyo vitu. Lakini kama hapati muda, hapati furaha, unajua pia furaha na amani ya moyo inakufanya pia uwe hadi skin glow.
Inakufanya hata upate nguvu ya kuoga, udamshi.
Yeah, sure.
Yes. Yeah. Kwa hiyo mwanaume ni mtu wa kwanza, unakunywa maji mengi.
Unakunywa na maji mengi, ukinunua vitu kutoka kwa TiffanyStore, una grow. Ukichukua kipoda chako cha Billions na foundation una grow tu.
Unateleza. Unateleza.
Kumbe furaha imeanzia ndani, si ndio?
Furaha imeanzia ndani.
Uko vizuri rafiki yangu.
Mimi nimefurahika na nimefurahi sana kupata wanadada hawa, kwanza wajasiriamali wapambanaji hawa. Hongera sana kwa kumpa mwenza wako asilimia hizo 60 na 40 kubaki nazo mwenyewe, na wewe hongera pia kwa kumpa mumeo 100%, kwa maana Mungu atakujalia na kukuzidishia. Anaozungumza hapa si mwingine ni Mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili Salim Mwanangwa wa Hamad. Nyuma ya kamera ni Ghost Mtu Pro na Hamadi Mapua. Meme nao kuacha nao leo hapa ni hivi, tusikilizane uzuri. Brother, tafuta pesa, kujua taarifa za watu ni umaskini.